Call me Karostawina. Hivi we ni mtu au kitu? Mbona mtukutu nichanganya yeah. Moyo umeniponza, moyo umeniponza, moyo umeniponza, moyo umeniponza, moyo umeniponza, moyo umeniponza. Kikweli sitoweza, kikweli sitoweza, kikweli sitoweza, kikweli sitoweza, kikweli sitoweza, kikweli sitoweza. Moyo umeniponza, moyo umeniponza, moyo umeniponza.
Oh, waifu. Naona unaendelea na usafi. Sasa ni hivi, maana nimetoka kule kwa mzee Bulungwa. Sawa? Nimefika kule ule mpango umekufa. Nikaona bora nije nikwambie ili uniachie uji. Maana hapa nataka nifanye mpango, nishuke tu kule chini bondeni ili nikaangalie kama nitapata kazi yoyote ile. Mbona umekaa kimya?
Kazi nakupa siku hizo siku 3. Kama hujapata kazi ya maana na kunirisha vizuri, basi mimi naondoka naenda nyumbani kwetu.
Ah, hivi umesahau kuwa anayetoa ni Mungu? Mimi mwenyewe sipendi kuwa hivi,
Unafikiri mimi nimependa kuishi haya maisha? Kila siku nanilisha michicha na kisamvu ambacho hakina mafuta na wala nyanya, ni cha chumvi tu.
lakini unanenepa mke wangu kuliko kukosa kabisa.
Sasa sikiliza, nakupa siku hizo siku 3. Kama hukuniemelea na kunilisha vizuri, naenda nyumbani kwetu.
Malanda. Sio maisha au ndugu yangu. Wewe sio kunipita hivi hivi.
Bwana, nilikuwa sijakuona
Hivi.
ndugu yangu, kwa kweli nilikuwa sijakuona, maana hapa nilipo natembea mawazo yote hapo kijiweni.
Kijiweni mimi kule nimetoka, lakini hakuna mtu hata huyo hata mmoja.
Ah,
Nimekaa nikaona njaa itakuja kuniuma. Ikabidi nirudi maeneo ya nyumbani.
kiukweli ndugu yangu mwenzako hali si shwari, sina hata mia, na nyumbani kwangu nimeacha robo ya unga wa mahindi. Ina maana hapa ni uji chumvi.
Na chumvi.
Ndio maana nikawa nawaza huku ene nitapata kibarua,
Sasa tunafanyaje ndugu yangu?
si la kufanya. Na mimi mke wangu kwa kweli yule mwanamke ni mvumilivu, kanivumilia sana, ila imefikia hatua amekosa uvumilivu, kanipa siku 3.
Salama salama. Ndio.
Ina maana tukiacha siku ya leo, kanipa siku 2.
Kumbe pole sana ndugu yangu.
Naam.
Lakini mimi naweza nikakusaidia kitu kimoja.
Kuna kazi
Kuna kazi kwenye kazi. Ila ukiwa na roho ngumu.
kwa hatua niliyofikia sasa hivi ndugu yangu, mimi roho ngumu nayo.
Kwa sababu mimi mwenyewe nilipelekwa lakini nikashindwa.
Naam.
Si unamfahamu rafiki yangu yule Songoro?
Bwana, wamita tajiri.
Sasa hivi ana manyumba mengi sana.
Yule bwana hana njaa. Ndio alionipeleka mimi kule.
Naam.
Nimeenda naye mpaka kule. Mimi kilichonishinda.
Ndio. Naam.
Mzee, una roho ngumu.
Kwa roho ngumu kwa kweli mimi ninayo.
Mimi nilipewa yai mwenzio. Nimeze yai zima zima.
Ah!
Nikashindwa.
Kama tonge la ugali unaweza, yai unashindwaje bwana?
Sasa ugali ni kitu laini. Kinafinyika finyika, yai nalo linafinyika. Nilipitishe mimi kwenye koromeo. Hao walikuwa wanataka kuniua ule mzee.
Hapana ndugu yangu, ulifanya uzembe mkubwa sana. Na yeye mpaka kuambia umeze yai anajua kabisa linapita kwenye koo.
Ah, we mimi vilinishinda bana. Mimi vilinishinda, lakini kwa kama unataka nikupeleke, nakupeleka.
Ah, kwa mimi nipeleke. Tena nipeleke sasa hivi kabla hizi siku tatu hazijaisha. Nimuonyeshe mke wangu kwamba mimi na uwezo wa kupambana. Hata hayo maisha mazuri mwenyewe nayahitaji. Mimi nipo razi, nitafanya chochote. Sio kumeza yai tu. Hata wakinipa kipande cha nondo, mimi na meza.
Mimi nitakupeleka. Nitakupeleka.
Nipeleke.
Twende.
Ndio maneno hayo.
Call me Karostawina. Hivi we ni mtu au kitu? Mbona mtukutu? Hata sijui.
Golola golola mwanadamu ana mengi. Golola kola mwanadamu ana mengi.
Odi odi. Odi.
Pita pita kijana.
Karibuni wanadamu,
Asante.
mmekuja kwa mganga mkubwa. Shida zenu zote nimezijua na matatizo yenu yenyewe mko nayo. Kijana, mnaonekana mna matatizo makubwa sana. Mwanadamu anahangaika mtoto aliyekuwa naye naye na ayewa aye na Yesu meweka uchuma butoto aye naye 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 chawa. Karibu kijana wanadamu.
Asante
Inaonekana na matatizo makubwa sana.
sana.
Inaonekana una shida na pesa na mali.
Ndio. Kwani nataka sasampa.
Sasa kijana,
Ndio.
hapa ni mtu mkubwa sana umekuja.
Naam.
Na hapo utafanikisha mambo yako. Umekuja katika waganga wakubwa wa kutoka Kilando.
Ndio. Ah, asante sana.
Una shida ya mali.
Ndio.
Ila hiyo mali inatika mwanadamu. Una roho ngumu kijana.
Kwa leo ngumi yenyewe mimi ninayo. Hata pale mtaani mimi ndio huwa nawachinjia kuku, mbuzi, wanajua.
Watoto wanahangaika, watoto wanahangaika kuzimu, watoto wanahangaika. Mwanadamu kula nyama ya mwana azurobika. Hangaika we kijana, hangaika kwenye mafanikio. Kijana, wewe naongea na mizimu. Kijana, sasa ongea matatizo yako yote hapa.
Wakubwa, mimi nataka nipate pesa. Mtaani kwetu wote wanikome. Asipatikane mtu mwenye pesa kama mimi. Niishi maisha mazuri mimi na mke wangu na mwanangu.
Sawa kijana. Mizimu imekubali.
Asante sana.
Imekubali ufanye kazi.
Asante sana.
Kijana, nashukuru sana kuniletea mteja. Umemleta kwa Lupapa, mtoto kutoka Mkuyu. Kijana, unatafuta mambo makubwa sana.
Kama ndugu yangu tayari nishatoboa. Hapa nishatoboa. Mimi sasampa mzee.
Sasa nisikilize, kuna masharti hapa.
Naam. Ndio.
Ukikosea masharti itakuwa ni sadaka ya mizimu, maana hutakiwi kusita unachokifanya.
Mimi siwezi kosea. Mimi siwezi kosea.
Weka kafara ya damu mwanadamu. Huu ndio utajiri naokupa. Chochote kitachokuja pale mbele yako, hakikisha usisiti, piga. Huo ndio utajiri wetu.
Kwa kupiga tu. Mi pale mtaani wanajua. Zamani nilikuwa na akaba mimi, simu zote, mifuko mimi nimepora.
Sasa kijana, nakuamini kwa sababu huo uniangusha katika shughuli zangu. Wewe ni jasiri mpaka kumleta hapa, unajua kazi yangu. Sina mchezo kabisa, huwa napata kabisa kabisa. Sasa nisikilize, naomba usiniangushe kwa mizimu, maana ushakubali sadaka yake.
Na siwezi kukuangusha. Siwezi. Baba, hapa bwana umenileta. Sasa leo lazima niondoke na mali.
Kumbuka mambo makubwa sana unayotaka. Mizimu itakuwa ndio chakula chetu. Utapoteza maisha yako kama utakuwa tofauti na sisi.
Kwa tofauti mimi siwezi. Mimi nimezamilia
Sawa kijana, nashukuru maneno yako ujasiri.
mzee.
Mizimu anafurahi hayo unayosema. Unaweza kuahidi chochote juu ya sadaka hii unayotaka kuitoa?
Mimi ahadi yangu mimi mpate pesa, maana nimechoka kula mboga za majani jamani. Mpaka nafikia hatua nikipita mtaani mbuzi wananifuata. Eti ndugu yetu, ndugu yetu.
Sawa. Simama. Kijana, simama. Naomba uzunguke. Kijana, pita huko.
Huku ndo kuna hela eh?
Nahitaji sadaka hiyo. Mizimu.
Mimi na
Usisiti kijana. Maana ukisita utakuwa umekosea masharti. Mizimu yako hiyo.
mimi siwezi kosea. Mimi na roho ngumu.
Hiyo ndio mizimu. Piga! Piga!
We, si mwanangu huyu. Ndugu yangu. Mimi siwezi kuwa mwanangu. Ndugu yangu.
Moyo umeniponza, moyo umeniponza, moyo umeniponza. Moyo umeniponza, moyo umeniponza, moyo umeniponza. Kweli sitoweza, kikweli sitoweza, kikweli sitoweza. Kikweli sitoweza, kikweli sitoweza, kikweli sitoweza. Moyo umeniponza, moyo umeniponza, moyo umeniponza. Moyo umeniponza, moyo umeniponza, moyo umeniponza.
Sijui una matatizo gani au nikuweke kwenye nafasi gani? Nikisema nikupige najipiga mimi. Ningekuwa na uwezo ningekuweka kichwani au mdomoni, nikupe nafasi ya ulimi. Yeah, hivi we moyo hauna